Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Naam, wanajeshi wa Ukraine wamezima mashambulizi kadhaa ya Russia mashariki mwa nchi hiyo, shirika la kijasusi la Uingereza limesema leo, huku Rais Volodymyr Zelensky akisema maelfu ya wanajeshi wa Russia wanajipanga kwa mashambulizi mapya. Vikosi vya Russia pia vimekuwa vikishinikiza kupata udhibiti juu ya mji wa kusini wa bandari wa Mariupol, kiunganishi kati ya maeneo yanayoshikiliwa na Russia upande wa magharibi na mashariki. Kuna maelfu ya watu waliokufa, lakini licha ya hilo Russia haijaacha mashambulizi yake, Zelensky aliliambia bunge la Korea Kusini kwa njia ya video. Shirika la habari la Reuters halijathibitisha uhakika wa makadirio yake. Uvamizi wa Russia, mzozo mkubwa bara Ulaya tangu vita vya Balkans vya mwaka 1990, umesababisha vifo ambavyo vimezua ukosoaji mkubwa wa nchi za magharibi na wasiwasi juu ya matarajio mapana ya Putin. Wakati huo huo, rais wa Ukraine amesema Russia kuendeleza vita ambavyo hawajawachokoza kwa nchi yake ni janga kubwa na vinahatarisha Ulaya yote. Kremlin inaonekana kuachana na mipango yake ya kuunganisha mji mkuu wa Ukraine Kiev, huku vita hivi sasa vikiwa katika mwezi wa pili. Mataifa ya magharibi yakiwaelezea wanajeshi wa Russia wanaoondoka ni wahalifu wa kivita kwa shutuma za ukatili kuanzia ubakaji mpaka mauaji mabaya sana kwa raia. Baadhi ya watazamaji huenda wakaziona picha ni za kutisha sana. Nampisha Dijariami kusoma ripoti ya mwandishi Arash Arabasadi.
Video mpya kutoka Wizara ya Ulinzi ya Russia inadai kuonyesha kwa wanaanga wakiharibu magari ya kivita ya Ukraine na vitengo vya jeshi la anga. VOA haiwezi kuthibitisha kutoka vyanzo huru hizo picha. Kremlin inaendelea kudai inalenga vituo vya kijeshi na wanajeshi, lakini picha zilizotolewa zinatoa picha tofauti na hilo. Picha hizi zinakuja baada ya mlipuko ya mwishoni mwa wiki iliyopita kwenye kituo cha treni katika mji wa Ukraine wa Kramatorsk. Dazeni ya raia waliuawa katika shambulizi. Russia imekanusha kuhusika, badala yake wanailaumu Ukraine kwa kujishambulia wenyewe kama kitendo cha uchokozi. Shambulizi la huko Kramatorsk linafuatia ugunduzi wa karibuni wa maafa kwa raia pembeni mwa barabara na makaburi ya jumla huko Kiev katika viunga vya Bucha.
There was a plan from the highest levels of the Russian government to target civilians who
Kulikuwa na mpango kutoka ngazi ya juu ya serikali ya Russia kuwalenga raia ambao wanapinga uvamizi huo ili kuwasababishia ghasia dhidi yao, kuandaa juhudi za kuwatendea ukatili ili kujaribu kuwatisha raia na wasalimu amri.
to cause violence against them, to organize efforts to brutalize them in order to try to terrorize the population and subjugate it.
Katika hotuba yake ya karibuni, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alionya kwa uvamizi wa Russia nchini kwake ni kitu ambacho anakiita mauaji ya kimbari kinatishia mustakabali wa Ulaya. Mataifa ya Ulaya bado yamesimama kidete kuiunga mkono Ukraine, lakini bado yananunua nishati kutoka Russia.
We need to do everything we can to increase our own domestic production to help ensure that we can supply them with as much as possible.
Tunahitaji kufanya kila kitu tunachoweza kuongeza uzalishaji wetu wa ndani kusaidia kuhakikisha kuwa tunaweza kuwapelekea kadri tunavyoweza, lakini wanahitaji kuelewa kwamba kila wakati, kila siku ambayo tunaendelea kuagiza mafuta na gesi kutoka Russia, wanamfadhili rais wa Russia Vladimir Putin, mauaji ya kimbari ya Putin nchini Ukraine.
They need to understand that every single time, every single day that they are continuing to import Russian oil and gas, they're funding Putin's genocide in Ukraine.
Wananchi wengi wa Ukraine wenye bahati walifanikiwa kukimbia vita na wanaendelea kuwasili kwenye kambi kwenye mpaka wa Poland. Lakini wengi bado wamekwama katika sehemu ambazo zimezingirwa kama mji wa bandari wa Mariupol, huku matumaini yakiwa hayaonekani.
We went there with buses. We moved.
Tulikwenda huko kwa mabasi, tuliingia, tulijaribu, tulijaribu tena na tena, lakini bahati mbaya hali ilikuwa mbaya sana kuzunguka Mariupol.
We try again and again, but unfortunately, the situation around Mariupol was too dangerous. The security conditions were not good. The security guarantees we got were not good either.
Hali ya usalama haikuwa nzuri. Dhamana ya ulinzi tuliyopata haikuwa nzuri. Kiasi cha kilomita 20 kutoka Mariupol ilitulazimu kurejea tulikotoka.
So around 20 kilometers from Mariupol, we had to go back.
Kwingineko katika mji wa Borodianka, wakazi wanasema wapendwa wao wamezikwa katika vifusi kwa wiki kadhaa na nyumba zao zimeharibiwa baada ya wavamizi wa Russia hatimaye kuondoka huko. Ni eneo ambalo linajulikana sana kwa raia wakati jeshi likiwalenga katika vita hivi, licha ya madai ya Russia kusema vinginevyo.